Tunapofundisha haya masomo ya laana, vifungo, alafu madhabahu za giza, kuna mtego fulani ambao ni vizuri tuweze kuutegua. Unaweza kuwa unafundisha haya masomo alafu badala ya kuwasaidia watu kuwa huru ndani ya Kristo ukawa unawafunga zaidi, kwa sababu unachowatazamisha watu ndicho wanachokuwa. You see, kwa kama tukizigeuza ibada zetu na tukawa tunamwangalia shetani kwenye ibada zetu akawa ndio focus yetu, you know what will happen? Tutaonekana kama vile tuna deny na kumuondoa, lakini ukweli ni kwamba tutakuwa tunampa nguvu kwenye maisha ya watu, kwa sababu what you focus on is what you become, si ndio? Sasa tunatakiwa tufanyaje? Kwa sababu bado tunatakiwa tuya address haya mambo. Kwa hiyo unakuta ni muhimu sana kuweza kuya address haya mambo ukitokea kwenye ufahamu sahihi wa kazi kamilifu ya msalaba. Yes. Naomba nikukumbushe, in as much as adui shetani ni adui serious kabisa, lakini hakuna ushindani kati ya shetani na Mungu. Yaani sio kwamba wako kwenye level moja hivi eti kwamba wanashindana. They are not equals. It's the reason in your Bible mara zote Mungu alipotaka kudeal na shetani hakudeal naye yeye, aliagiza malaika wamshughulikie. Are you with me? Anasema kulionekana vita mbinguni, alafu yule joka akaanza kuleta vurugu. Bwana hakuinuka kwenye kiti chake cha enzi kwenda kukabiliana na yule joka. Alimwassign Mikael. Alafu Mikael akaenda akadeal na yule joka akamtupa. Praise the Lord. Why? We are not equals. Mungu anamwambia shetani, we are not equals. Hauko mahali pa kutosha kunitoa enzini kwangu nihangaike na wewe. Size yako wewe ni akina Mikael. Na Mikael akamfunga mara moja akamtupa. Maandiko yanasemaje kuhusu mapepo? Maandiko yanasema wamefungwa na minyororo katika mashimo. Nani amewafunga? Sio Mungu, malaika. They are not equals with God. Na Mungu anaishi ndani yako. Na Mungu anaishi ndani yako. Na Mungu anaishi ndani yako. Na anasema greater is he that is in you than he that is in the world. Aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko aliyeko ulimwenguni. Somebody shout hallelujah. Oh, kwa hivyo sasa ninapoanza kufanya vita yangu kukabiliana na shetani, sipasi kumuona kama aliye size moja na mimi. Akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, sio kushindana face to face. Kukanyaga, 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 kukanyaga. What does that mean? It means japo adui shetani ni adui yetu, tena tunapaswa tumheshimu kabisa, kwa maana ya tusimpuuze as though hayupo. Yupo, lakini we know his place under our feet. That is where he belongs. And that is where we are keeping him. Manake nikimuona shetani ameanza kuja size moja na mimi kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye nini, kazi yangu ni kumrudisha mahali anapostahili kuwa, chini ya miguu yangu, chini ya miguu yangu, chini ya miguu yangu, chini ya miguu yangu. Sema na mimi, greater is he that is in me than he that is in the world. Aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko aliyeko ulimwenguni. Is that your faith? Is that your faith this morning? Sema na mimi, greater is he that is in me